Karibuni tena. Leo hapa nitaenda kuelezea kitu kidogo tu ambao sana sana ni kurename. Kwenye issue ya kurename, unaweza uka rename faili, folder, kitu chochote, iwe video, iwe audio, iwe video. Kwa unachotakiwa kukifanya ni mfano kulitafuta faili lako, maybe labda ni hapa, utafungua let's say hili hapa, unaona limeandikwa ovyo ovyo tu, labda ni Kichina, unakuta wewe hujaelewa. Kwa utachotakiwa ni kulibadilisha jina. Kwa cha kwanza ni uangalie kwa ni faili gani ni labda ukalikumbuka jina lake au nini, au kuna jina unataka uliandike. Kwa cha kwanza ni kuselect faili au folder au kitu chochote ambacho unataka ukirename. Kitu cha pili, utatakiwa u right click ambapo dialog box itatokea. Utashuka chini hadi kuangalia sehemu ambayo umekuta wameandika rename. Kwa uta click, uta left click pale kunanilia ili kurename. Kwa utaandika jina ambalo wewe unalitaka. Mfano mimi nitaandika action movie labda Turkish, let's say hivyo hapo. Kwa nitakuwa nimeshaweza nimefanikisha kurename. Let's say kuna muda sio mpaka labda urename lote. Unaweza kukuta kuna jina hapo hapo tayari, ila unataka ufanyeje urename. Sasa kuna changamoto inaweza ikatokea, mfano ni faili lipo lina run kwenye program yoyote. Uweza umelifungua kwenye program yoyote, kurename hapo utaliweza kurename. Mfano hii ya kwanza tumeweza kurename bila shida yoyote. Nataka labda nikuonyeshe nini nilichokuwa nakimaanisha. Let's say tumeplay hapa, hata nikaisimamisha nikasema labda niliandike sasa Anaconda. Nataka jina lije liwe Anaconda. Nikitry kusave itagoma, itakwambia "The action can't be completed because the file is open in VLC media player." Kwa walichokushauri hapa ni close the file and try again. Ko close. Ko niki close hapa nika try again, labda let's say nikakuja nika close hiyo file afu nikabonyeza try again, lile jina litaandikika. Kwa hata saizi hapa nikitaka niliname kwa namna yoyote ile naweza nikaliname hivi labda King afu malizia Anaconda. Kingine hicho nataka kusema sio mpaka lazima yani mpaka ufute kila kitu uandike upya, no. Kuna mengine unaweza toka nanilia ukafuta tu baadhi. Mfano let's say kama hii hapa naweza nikakuja hivi labda nikaja nikafuta hadi hapa, nikaja hadi hapa na huko tena nika delete, nikabaki tu nataka hiyo hivi. Okay, inakuwa tayari. Ko, asanteni, msisahau kusubscribe hapo, mtanitafuta kwa ukihitaji. Unaweza ukabonyeza kwenye account yangu ukaingia kwenye about me au ukanitafuta kwa namba 0766 14 74 66. Ukanipata tukashauriana au tukafanya kazi. Nafanya mambo ya graphic design, website design na design au maposters, natengeneza mablogi, ma YouTube channel, mifumo ya kulipwa, kila kitu.